Watu wanakosea kabla ya kukijua kitu wanakihukumu, yale ni makosa. Kijue kitu alafu ndo ujua hukumu zake, kama inavyosema balagha, sawa sawa, eh? Au mantiki, swawirisha kisha swadikisha. Kuna atasawur na atasdiq.
At-tasdiq.
Kwanza swawirisha, tupe picha ya kitu kilivyo, alafu tupe hukumu ya kile kitu. Leo utasikia mtu anauliza nini zina, anakwambia haram, kafeli. Nini maulidi? Bid'a, kafeli. Ma huwa almaulidu, tueleze maulidi tuyaone, kisha nini hukumu ya maulidi? Sawa? Kwa sababu alhukmu yaduru ma'al
Illa
illa. Alhukmu yaduru,
ma'al illa.
hukumu inazunguka pamoja na sababu. Hakuna kitu kikawa halali bila ya sababu ya uhalali, na hakuna kitu kikawa haramu bila ya sababu ya uharamu. Kwa hiyo kabla ya kukiharamisha kitu au kukihalalisha kitu, tupe kwanza kile kitu kilivyo tukijue, alafu tutafute sababu ya kukipeleka uharamuni au uhalalini. Si mnanielewa nyi watoto?
Tunakuelewa shehe.
Msiwe kama wale ambao hawajakaa madarasani huko. Ma huwa almaulidu bid'a. Haiwezekani maulidi bid'a. Tupe hili ya maulidi ya ubida. Kwa hiyo tupe kwanza maulidi tuyajue maulidi ni nini. Sisi tukisema maulidi ni mkusanyiko wetu ambao ndani yake unakusoma Qur'ani, unakusoma dua, unakumswalia mtume, unakumsifu mtume, kuna mawaidha, kuna chakula. Hebu niambie katika mkusanyiko huu kuna sababu ya kimoja kikawa haramu? Qur'ani haijasomwa, dua hazijasomwa,
Nimesoma. Nimesoma.
mawaidha hayajatolewa huko, mtume hajasifiwa kwa madufu, watu hawajakula, dua ya mwisho haijafanyika, watu hawajawahi kukusanyika.
Tolewa. Sifia.
Sasa ubidaa huu kwa una lako. Kwa hiyo kwanza jua kitu ili kiingie katika mipaka yake, alafu tuchunguze tunaingiza katika ipi miongoni mwa hizo ahkami za uhalali na uharamu zile tano. Alhukmu,
Al-hukmu wajib.
imba
Al-hukmu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurrima ma'a sahihi mutlaqan wal fasidi min aqidin hadhani au min abidi.
maa Mbona hapo umeweka maboga pembeni, vimetoka hivyo vitu hukumu hukumu. Amza wewe unaitwa nani? Amini, kichwa umejaza maboga tu na wachezaji wa mipira. Huyu unamuona huyo ndo Mavambo huyo. Mavambo mzee anapata hela huko. Anarukaruka na kichupi kile dakika 90 anapata hela, uona kauka mishipa kwa kushangilia. Nini bwana? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kabla ya kukihukumisha kitu kiswawirishe kihadi. Naelewa kama nachokisema?
Ndio.
Kwa hiyo nini maelezo ya hukumu ya tasawuf? Taarifu yake tunataka tujue taarifu yake ili sasa tupate kuihukumu. Sawa?
Ndio.
Ndo anasema ma